Yupo Mungu mtenda miujiza ambaye sisi watumishi ambao tumepakwa na mafuta, tumepakwa mafuta kuifanya kazi ya Mungu, anaenda kukuponya. Kwanza pole sana. Lakini nikutie moyo kwamba kwake muumba wa mbingu na nchi yote yanawezekana. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninapoona watu wanapatwa na matatizo, wajibu wangu na kazi yangu ni kuwapelekea mashtaka yao mbele za Mungu ili Mungu aweze kuwajibu na kuwasaidia katika mahitaji yao. Nimeshaombea watu wengi sana na wamefunguliwa, wamepona. Sasa amini kwamba unapona, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu huwa tumetengenezwa na Mungu kwa ajili ya kazi hizi. Uko tayari kufanya maombi?
Ya, ndio.
Sawa. Lakini unavyoongea na watumishi wa Mungu kama sisi, hutakiwi kuvaa kiuni. Najua nyinyi ndio mnachelewesha na mnaleta matatizo kwenye maisha yenu kwa sababu mnapenda uhuni uhuni. Kijana smart kama unavaa nguo, kofia umeweka nyuma, hata Mungu ndio maana anaruhusu matatizo yanakuja kwako.
Jamani.
Yaani ukitaka kufunguliwa usiwe na mkono uliokunjika, kuwa na mkono uliokunjuka. Ndipo Mungu atakujibu kwa wakati. Sasa kama uko tayari, unaweza ukaingia mfukoni tukafanya maombi.
Yaani nitoe sadaka?
Sadaka, sadaka, sadaka. Ndio mwanangu kubwa. Basi. Basi. Tutaanza na maombi kwanza. Alafu sadaka itafuata baadaye.
Kwani vipi kaka?
Yaani nimejikwaa nikateuka kumguu.
Na unataka kuombee?
Huyu amepakwa mafuta. Iko hapa ajili ya kusaidia watu kama sisi.
Huyu akuombee. Kaka, sikiliza nikwambie. Kama uko na pomade nyumbani, kachukue pomade. Kama uko na Vicks, kachukue Vicks, ujipake. Usitegemee kama huyu atakuombea. Huyu pasta wa mchongo, ukisikia pasta wa mchongo, basi huyu number 1. Huyu number 1. Hakuna number 2. Number 1. Pasta baba, acha kuninyoshea ngumi pasta. Wewe wa mchongo tu. 5,000 yangu au kula, unataka kula 30,000. Pasta na Biblia. Pasta wa mchongo huyu. Pasta wa mchongo baba. Umeumbuka. Pasta! Pasta wa mchongo. Pasta baba.
Mungu naomba usikasirike. Naomba usikasirike. Usikasirike, ushaelewa. Oh. Sasa sikiliza. Roho Mtakatifu aliyebubujika ndani yangu amebadili mtazamo. Utapona. Utapona.
Utapona. Utapona. Twende kwenye sadaka ili tuingie katika maombi.
Wewe ulikuwa unasema kama tuanze na maombi kwanza afu ndo sadaka itakuja baadaye.
Kwa sababu gani nakwambia uanze kutoa sadaka? Madhara ya kutotoa sadaka mwanzoni ndio haya. Shetani amepitisha wakala wake.
Usiongei mengi pasta. Mimi habari zako nilikuwa nazisikia tu. Ila nilikuwa nataka nihakikishe. Kumbe ndo wewe. Pasta gani huyu? Ona videvu. Pasta mwenyewe achanui, huyo ni pasta gani?
No, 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 no.
Za kwangu huli na kwa taarifa yako. Ngangari mzima upo zangu huli. Mimi nina michongo zaidi yako. Huyu kuku
Allah! Allah! Allah!